Ehe.
Last episode ulinihukumu, oh, hiyo mambo yako imevurutika sana. Uko vipi?
Kisha kwanza hiyo sauti yako kambe unchoka, una nini?
Ati kambe nimechoka?
Kambe una mahaba.
Nikome, nikome.
Shosti. Ama mtu akutumia kimessage hapa akamwambia zinkwisha ndo basi sikuoi.
Kuna mtu alikuwa anipatie hela lakini hajanitumia hela.
Ehe. Da.
Lakini sijachoka, mimi niko fresh, niko salama, ninashukuru na mambo sweeter sweeter.
Eh. Barida. Mambo sweet. Sweeter, sweeter. Hey. Aha.
Hello.
Aha.
Na mwenyewe nina raha hapa. Hii ni Swahili Dishes Podcast. Karibuni, karibu wewe, karibu wewe. Tell a friend, tell a friend. Na kama bado huja subscribe, jamani subscribe, tuende wote sawa mpaka mwisho.
Tia dole, tia dole, tia dole mwanangu, tia dole.
Alafu kwenye social media pages tunapatikana
@SwahiliDishesPod on Instagram, @SwahiliDishesPod pale TikTok, @SwahiliDishesPod, wapi tena?
Spotify.
Spotify.
Wakitaka kutusikiza kuna ma-audio pale kali kali.
Aha.
Ukitaka kutu watch tuko hapa. Alafu pale Instagram tunawafanyia favor wale ambao pengine wanatoka Instagram na wanataka kuja huku. Tumewawekea link kabisa.
Kuna kila kitu pale, link ambayo ina YouTube channel, ambayo ina Spotify link, ambayo ina TikTok, mpaka Twitter ukitaka iko pale pale.
TikTok. Kila kitu kipo. Tupogo.
Haya.
Mimi ni Mkamburi.
Na mimi ni Faiza.
Twende wote sawa.
Haya.
So kwenye hii episode yetu ya leo tunazungumzia mambo ambayo wanaume wanafanya baada ya mechi ambayo yanatuboa. Jamani, yanatuboa. Yanatuboa.
Ehe.
Na tungependa pengine mrekebishe. Na kama wewe uko pale nje na unataka pia kuchangia mada, comment section inakuhusu. Faiza, jamani, tuanze na wewe.
Tuambieni jamani.
Ni kitu gani
Number 1, yani nambari 1. Kitu ambacho wanaume wanafanya ambacho kinatuboa baada ya mechi ni Yani pale mmemaliza sawa.
baada ya mechi?
Alafu unapata jizee, jibaba, yani barobaro. Anateuka. Kisha ile kaambia nkunywa Coca-Cola mwana. Hata kama untosheka bwana.
Ameshiba.
Wajiteukia kisha umelala chali, yani unateuka tu, yani kama mnyama wa porini yani. Yani kama jinguruwe hivi. Mimi sipendi kabisa.
Pengine ana gas.
Ana gas.
Ama kuna kitu amekula pale kikampa gas.
Lakini afadhali kuteuka kuliko kujamba. Yani unanyamba, yani unatoa yani mlimbuko yani. Afadhali yani si ati afadhali, lakini kama kati ya hayo mawili afadhali uteuke. Lakini mimi sipendi watu wakiteuka teuka na kujamba.
Nishai kumpata mkaka. Tulikuwa ndo hatujaanza. Yani na vitu tulikuwa tumemaliza or something whatever. Ile break mnaenda msalani. Sasa si mimi nikaingia. Mkaka akaachwa pale. Woo, aliachilia Yusuf.
Ile air freshener. Hey!
Nikirudi mwanangu napigwa na harufu ya yai. Nikajiuliza kuna nini?
Yaani na hivi vibedroom vyetu vya Nairobi jamani, hata hakuna nafasi yani.
Alafu tulikuwa hatujazoeana hivyo mpaka na nilimdharau. Na kutoka hapo hata sikumuongelea.
Ulimdharau? Hukufungua madirisha.
Sasa ikawa weird, yani kila mtu anaangaliana tu like, oh.
Tuangaliana, ungeongeza lako wewe nayo bwana. Fanye cocktail.
Nilikuwa sina lakini it was so embarrassing.
Utaki cocktail. Ehe, haya tuambie yako.
So kitu cha pili ni tumemaliza mechi, alafu wewe mara hiyo hiyo unachukua simu unaanza kupiga mijisimu ya biashara. Really? Yani umetoka we vipi?
Saa 9 za usiku. Uwampigia nani masimu ya biashara?
Wallahi wewe pengine hujai kwanza ukipata Mkikuyu akili tu inapiga tu pesa pesa pesa, uliclear zilitoka, ilifanyika.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yani jamani,
Yompigia wa China saa hiyo saa 9 za usiku.
inaonyesha wazi kwamba akili yako hata ilikuwa haiko pale.
Ilikuwa haiko pale.
Wewe ulikuwa tu unafikiria tu kitu saa ngapi nimpigie Mwasi.
Ulize, ulize.
Ni confirm ile container kama imeclear niende kuichukua port. Kwa hiyo jamani, hizo simu naona zitulie kidogo.
Okay.
Zitapigwa ama utapiga simu baada kidogo.
Alfajiri huko saa 12 wewe fanya mambo yako bwana.
Immediately basi hapo tu, hata kama ni saa 2 asubuhi tumemaliza, wewe the first thing unafikiria tu ni kuchukua simu na kupiga. So fresh bana.
Haya, kitu cha tatu, yani number 3. Eh? Hata afadhali wewe huyo wafanya biashara za kupatia hela kutumia M-Pesa jamani. Watu ukishamaliza hivi mechi ameingia TikTok. Ana scroll yani, kisha mpaka zile funny video yeye wacheka. Yani umepata time wapi? Eh? Hebu tuambie umepata time wapi?
TikTok.
Yani una scroll TikTok tu. Yani una shughuli, yani akili yako inafikiria mambo gani yani? Mimi huwa sipendi.
Jamaa kwa TikTok. Ana anakuonyesha like umeona hii.
Ati, alafu sasa mwangaza uko pale pale, mimi nataka kulala bana.
Ah, sitaki. Sitaki.
Mimi sipendi kabisa.
Kitu kingine ambacho kina maudhi ni tumemaliza. Basi dakika ile ile mwanamume
Ashangorota. Sasa watakaje mwanangu? Hutaki apige simu, hutaki afanyie jajambe.
Tukedol.
Oh, wataka kukaa. Kuna ile yaitwa after mechi etiquette.
Pillow talk. After mechi talk. Yes.
You know.
Tukedo. Nishike shike. Niambie baby umfanya kazi nzuri. Baby nakupe. Kwanza nikwambie. Mwanamume akikwambia hivyo vitu baada ya mechi, they make more sense than mkiwa kwa sababu unajua mkiwa kwenye mechi wanaume wanaongeaga vitu vingi sana.
Anakupa mark. Wanaume gani? Mimi wote mabubu bwana. Hawasemi lolote. Ni utafikiri alikula mapera sasa ndio ataka kutafuta njia yani atoke. Wanaume gani?
Okay, bwana, kuna wale sawa, kuna wale walaji mapera, lakini kuna wale ambao wanaongea alafu wanaongeaga vitu vingi tu. Yaani empty promises.
Oh, nitakununulia plot.
Nitakununulia plot.
Nitakupeleka Dubai.
Alafu ikifika
Kamba mbandikwa gunia.
Mtu ashalala.
Ehe, ashangorota.
So fresh.
Acheni tabia hizo.
So fresh.
Haya. Kitu cha ilikuwa 4, 4 5.
Chako ni cha 4 sasa.
Haya, 4 5. Haya, kitu cha 4 ni nini? Wanaume ambao wakishamaliza hivi utaona hata haendi mahali popote, yani yuaenda mpaka jikoni anaanza kufungua masufuria ati ana njaa.
Ana njaa, huwezi kumlaumu.
Si ushashiba bwana.
Antoka kufanya anshiba chakula gani?
Wataka kwenda fanya nini pale?
Anshiba chakula gani?
Umenipatia dakika tatu zako murwa kwa sababu nilikuwa na hesabu. Yaani dakika 3 ndio kufanya, yani mpaka wasikia kushindilia jisima mwanangu.
Njaa. Ile ni kazi.
Hiyo tabia mimi nitaka kula kisha ikizidi sasa hiyo mlikuwa mshakula sapa.
Ile ni kazi.
Alafu ya kuamsha uanze kusonga simu. Tabia hiyo sitaki.
Kwani mmeoana?
Tabia hiyo sitaki. Mshasikia? Tabia mbaya.
Kuna mtu ashakuamsha umsonge simu?
Nataka sijui wa chapati, oh sijui anataka sijui ana njaa, sijui atiliwe mkimo, sijui ataka. Ambia bwana waniangalia mimi nina nguvu hizo? Sina. Kwa hivyo tuheshimiane.
Jipange. Haya. Kitu kingine ambacho wanaume wengi huwa wanafanya baada ya mechi ambacho kidogo kinatuboa kidogo tu, so sana. Mimi naweza nikasema kuna wale wanaume ambao tabia zao kidogo, okay, not everyone, lakini kuna wanamume mumemaliza, anataka ashike simu aanze sasa
kupiga maselfie,
maselfie, mjirekodi, mfanye nini. Mimi upumbavu huo huwa sifanyi. Sifanyi. Mumemaliza, simu ni za nini chumbani? Tena makamera ni ya nini chumbani?
Kwanza hiyo Yaani maflashi mwenyewe.
Makamera ni ya nini? Mimi nakwambia hivi Faiza, hata ukiingia nyumbani mwa mtu na hamjajuana, angalia, confirm kama kuna makamera yamewekwa wekwa huku, confirm kama laptop iko on, lile jikamera lake pengine linakunasa.
By the way, ameweka. Iko on.
Mkiwa katikati ya mechi. Ndio maana mimi hata hizi style za madogi na nini huwa sizipendi na watu ambao siwajui. Sifanyi. Maana mtu anaweza kukugeuza hivi kumbe mwanangu
Ndo anashika remote mwanangu. Anabonyeza kidude.
Anapiga mastroke huku, yabonyeza ujipate kwingine huko unaambiwa Faiza, tunakuona una trendi kwa Kwa mavideo mengine ambayo haeleweki.
Ah, jamani, download download mwanangu, kisha mnitumie M-Pesa.
Masimu, manini, makamera chumbani mimi sitaki. Point blank period.
Kuna watu wanataka sijui commemoration, yani wanataka ukumbusho.
Sifanyi. Sifanyi ukumbusho wala nyanyake ukumbusho.
Anataka kukupiga picha. Hutaki?
Sitaki. Hata afadhali ulale. Afadhali ulale. Sasa tukifika hapo tusichukuliane poa. Sitaki. Una lingine?
Na lingine kweli. Kama ulivyosema hiyo kucuddle, kuna wengine hata hawangoji, yani wanatoka wanaenda zao.
Mtu anavaa surupwenye haraka haraka ashamaliza huyo.
Yeah, nataka uende baadaye, lakini
Amvalia surupwenye yake anaondoka.
Mambo yako afanyie kwenu bwana. Hemu. Kama haujaniheshimu yani ile etiquette hakuna.
Okay, tunapaswa kupatiana muda gani? Yaani dakika, mtu angoje kama dakika ngapi ndo avae nguo zake afu aondoke? Kiwewe.
Personally kama ni kucuddle ulivyosema, kama masaa 3 hivi.
Of cuddling?
No. Yes, yes and no. Yes, kwa sababu ya kuna ile kucuddle. Na kuna ile labda tuna conversation, yani tunaongea mechi itakayo
Masaa 3. Pillow talk. Itakayokuja
ni ya lini?
3 hours.
Kipindi kipi? Baada ya siku ngapi?
Hii cuddling ya 3 hours ni gani?
Si ile unashika yani mpaka waanze kunuka jasho ndo nenda za
Mpaka kikono cha mwenzako kife ganzi.
kabisa.
Unkilalia tu.
Wewe waweza enda kwa sababu saa hiyo mimi sina sitaki kukuona tena.
3 hours. 3 hours.
3 hours kidogo. 3 hours.
3 hours kwangu hizo nyingi. Mimi I prefer cuddling like for 10 minutes. Hiyo imetosha. Kama 10 minutes ikisha nakupa ruhusa, vaa masurupwenye yako, ondoka. Sina tatizo.
Oh, okay.
Lakini isiwe tu effective immediately.
Okay, na wewe?
Kitu kingine ni mumemaliza, alafu mwanamume anakutangulia, anapita msalani kwenda kufanya nini? Kukojoa. Sasa mimi sina tatizo mwanamume akikojoa ni sawa, nendeni mkojoe. Lakini mwanamke ndo anapaswa kuwa wa kwanza kwenda kutumia msala.
Heshima idumu.
Kwa sababu mimi kwa sababu nasema hivi, wanaume wakienda kukojoa, aim yao pale kwenye kile kibakuli wakati mwingine huwa hakiko.
Kama ma sprinkler hivi.
Sasa we ukienda
Kuna vitone tone pale vya yellow yellow. Mwenyewe hanywi maji waona pale.
why?
Havijakuwa diluted.
Kwa hiyo tulia, wewe tulia, jibane, jikaze, wacha mimi niamke, niende nikasusu, alafu nifate sasa baadaye.
Kweli.
In that order.
Kweli.
Point blank period.
Bas.
Hakuna mambo mengi. Msije sijui oh, tuna na wewe umeamka hapo haraka haraka unaenda na unajua watu hawajuagi kutumia choo vizuri.
Ni kweli.
Hata watu waone, lakini ukienda pale unaona yale vile vidoti doti vya yellow.
Yani mlipewa mishale lakini pia ile nini hamna yani.
Hawana aim.
Hawana aim. Mwakojoa tu ovyo ovyo.
So, sipendi. Haya, una lingine?
Kisha kama wewe wako kwa vile vimati pale chini ya choo.
Pia hicho kinalengwa.
Vyatona tona pale, baada ya siku 3 anza kusikia mvuke. Yaani kwa nuka yani mikojo ya kuoza ya kukauka ya siku 2 siku 3. Hakuna hiyo. Hawana la usafi wale kabisa.
We.
Kweli.
No, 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 please no. Tafadhali. Haya, una lingine?
Sina lingine la kunini la kuongeza.
Sawa, so kama una kitu chochote cha kuongeza ama kama una point yote na kitu kishakufanyikia alafu ukakumbuka, twende sawa pale kwenye comment section.
Na pia wanaume watuambie kama kuna tabia wasichana wanafanya baada ya mechi.
Kitu tutafanya, wao wanaweza kutuambia, lakini lazima tumlete. Tutaleta mgeni.
Mwanaume aje atuambie.
Tutaleta mgeni aje atuambie vitu vinafanyika baada ya mechi na kwa nini wanatuchitigi.
Sawa.
Hizo mada mbili lazima tuzifuatilie na mgeni.
Kweli.
Hapa na hapa waje watuambie. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, subscribe, notification inakuhusu, alafu vidole hapa hapa hapa, ile thumbs up inatusaidia sana.
Tadol, tadol, tadole.
Na pia tucheki kule kwenye social media, Instagram tupo, TikTok tupo na Spotify tunasikika.
Haya basi, see you next week jamani kwa episode nyingine. Ni hayo tu kwa sasa, kwaherini.
Hatujawaambia.
Oh, tujaambia. Oh, na pia tunasema hashtag vibe kama lote.
Hashtag vibe kama lote.